E Bwana, utujalie kukutumikia na kulinda nafasi yako mioyoni mwetu, tusitekwe na ubinafsi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni tuendelee kufahamu kweli halisi wa Fatima kama ulivyoandikwa na Askofu Amidius P. Msarikie katika kitabu cha Moyo Safi wa Bikira Maria. Ikiwa tunaendelea na sura ya tatu. Katika sura hii Askofu Amidius P. Msarikie anaeleza kuhusu tokeo la kwanza. Tokeo la kwanza, Panorama ya Ulimwengu mwaka 1917. Mwaka 1917 ulikuwa kama kilele cha mkutaniko wa mifumo mbalimbali ya historia ya dunia ambapo mataifa makubwa ya dunia yalikuwa na uhasama mkubwa mno na hivyo kusababisha vita vilivyohusisha mataifa karibu yote duniani, tena kwa kiwango kikubwa. Ndiyo maana kwa mara ya kwanza kulitokea vita kuu ya kwanza ya dunia na hivyo matokeo yake yalikuwa maafa kwa dunia nzima. Katika vita ile walikufa maaskari milioni 9.7 katika mapigano, licha waliokufa kwa magonjwa au kupotea. Raia walioumizwa au kujeruhiwa walikuwa milioni 21. Pia kulitokea magonjwa ya mlipuko wa homa ya flu iliyojulikana kama Spanish flu. Hii ilienea nchi nyingi za Ulaya mpaka Ureno ambako iliua watu wasiokuwa wachache. Ikumbukwe kuwa kijana Francisco alikutana na kifo kutokana na influenza ambayo inaeleweka ilikuwa hiyo Spanish flu. Tukielekea Urusi mwaka 1917 ulikuwa mwaka wa maafa mengi kisiasa, kijamii na kiimani. Mwaka huo utawala wa ufalme wa kimonarkia wa mtawala Tsar Nicholas uliporomoka baada ya kushindwa katika vita ya dunia. Zaidi ya hayo, nchi ilikumbwa na njaa kubwa, uhaba wa mahitaji muhimu na kuenea kwa magonjwa mbalimbali. Katika hali hiyo, iliundwa serikali ya mpito, lakini haikuwa na uwezo wa kukabiliana na magumu yaliyokuwepo. Katika mazingira hayo, palitokea mwanasiasa mmoja jasiri Mrusi aliyekuwa anaishi Uswisi kwa jina Nikolai Vladimir Lenini. Kwa kutumia msaada wa Ujerumani, mwaka 1917 Lenini alikuja mbio kujaza nafasi ya uongozi dhaifu uliokuwa katika nchi ya Urusi. Kwa kutumia chama chake kilichokuwa kinaitwa Bolsheviki, alifanya mapinduzi ya Bolsheviki na kuiteka Urusi kisiasa. Itikadi ya chama cha Lenini ilikuwa ya ukomunisti jinsi ulivyokuwa umebuniwa na mwasisi halisi Karl Marx mwaka 1918 hadi mwaka 1883. Kama inavyofahamika kihistoria, ukomunisti ni itikadi ya mapinduzi ya kijamii. Kimsingi, katika utekelezaji wake kijamii na kiutawala, itikadi hii inahimiza mapinduzi ya daima, na ubaya zaidi ni kwamba inakataza na kupinga nafasi ya Mungu na dini katika maisha ya mwanadamu na katika jamii kwa ujumla. Baba Mtakatifu Benedikti wa 15 alijitahidi kwa nguvu zake zote kuyashauri mataifa ya dunia watafute ufumbuzi wa matatizo yao kwa njia ya majadiliano na diplomasia, lakini hawakumsikiliza. Hakuwa na jibu isipokuwa kukimbilia msaada wa Mungu ili kuomba amani kwa dunia nzima. Aliongeza katika litania za Bikira Maria ombi jipya, Malkia wa Amani. Basi huo ndio ulimwengu ambao mwaka 1917 Mama wa Mungu alishuka kutoka mbinguni ili kuuombea na kuutakia amani. Na pia hiyo ndiyo Urusi aliyokuja kuomba itolewe kwa moyo wake safi ili ipate kuongoka. Kwa hiyo Vita kuu ya kwanza ya dunia pamoja na kuendelea na vita ya pili zikipambanishwa na matokeo ya bibi yetu kule Fatima, ni nguvu mbili zilizojitokeza sanjari katika ulimwengu ule ule. Nguvu moja ni tunda la dhambi, inaleta maafa, machafuko na vifo. Hiyo nyingine ni nguvu ya wema wa kimungu, inaokoa wanadamu, inaleta neema na amani. Huyo ni Bikira Maria. Kati ya hizi nguvu mbili, moja ni dawa ya kuponya magonjwa yanayoletwa na hiyo nyingine. Upande mmoja ni Ibilisi, upande mwingine ni mama mkingiwa kila dhambi. Upande huu ni joka, upande ule ni mwanamke kutoka mbinguni. Mwishoni mwanamke atashinda kwa njia ya moyo wake. Hayo ndiyo matumaini yetu. Tufahamu ugeni kutoka mbinguni. Haikuwa siku ya kipekee sana, siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi Mei mwaka 1917. Hii ilitokea katika panorama tuliyoichora mwanzoni mwa sura hii. Siku hiyo Mwenyezi alitupelekea sisi wanadamu na dunia nzima zawadi, tunu bora sana, mama yake mtakatifu sana, bibi yetu Mama Bikira Maria. Sisi kama watoto wake yatupasa kumkaribisha huyu Malkia wa mbingu na dunia kwa heshima na upendo, kama wale watoto wa Fatima walivyomkaribisha kwa furaha na upendo mwanana. Basi siku hiyo ya Jumapili wahusika wote walijiandaa kama kawaida ili waweze kwenda Kova kuchunga kondoo kama ilivyokuwa desturi yao. Nyumbani kwa Marto, Bi Marto alihakikisha kuwa watoto wametimiza wajibu wa kusikiliza misa kabla ya kuanza safari kuelekea Kova. Baada ya kurudi kutoka misa, mama alifungasha masurufu ya kutosha na kuagiza watoto wachukue kondoo waende machungani. Siku hiyo kama kawaida, Lucia na wenzake walikutana mahali penye uchepechepe nje kidogo ya kijiji. Kutoka hapo wakaelekea Kova. Njia ilikuwa na mawe mawe, tena imefinywa na matawi ya miti, hivyo kwamba walipaswa kwenda taratibu. Wakafika mahali walipokuwa wamepachagua yapata saa 6 mchana. Walipokuwa pale wakasikia kengele ya kualika watu kwa misa ya mwisho. Wakatambua kuwa ndiyo wakati wa kula chakula cha mchana. Basi wakafungua makapu yao wakala, pasipo kusahau kuweka sehemu kidogo pembeni kwa ajili ya saa za baadaye. Baada ya kula walisali rozari, alafu wakaongoza kondoo kilimani, kisha wakaanza kucheza. Mchezo wao siku hiyo ulikuwa kujenga ngome, yaani majengo makubwa imara kwa mawe. Francisco ndiye alikuwa fundi mkuu na mkandarasi. Kazi ya Lucia na Yasinta ilikuwa kukusanya na kuleta mawe. Wakati walipokuwa wanajishughulisha na kazi yao ya ujenzi, mshale wa ghafla wa mwanga ukamulika anga. Kadri walivyojaribu kueleza baadaye, haukuwa umeme bali mkusanyiko wa mwanga uliowajia polepole, na ndani yake waliweza kumwona bibi yetu wakati tu ulipofika juu ya mti wa mkwarasikwela. Watoto waliogopa sana, wakaangusha mawe waliokuwa nayo, wakatazamana kwanza, halafu wakatazama angani. Anga lilikuwa angavu kabisa, bila chembe ya wingu. Hakukuwa na mvumo wa upepo ulioitikisa hewa, na jua lilikuwa linawaka kwa nguvu. Hali tulivu namna hiyo ya hewa haingeweza kuwa umeme ambao huashiria tufani na mvua kubwa. Basi wakaamua waondoke upesi waende nyumbani. Haraka wakakusanya kondoo wakaanza kuteremka mlima. Walipokuwa katikati ya mteremko na wakiwa wanaupita mkwarasikwera mkubwa, mshale mwingine wa mwanga ukamulika anga. Katika hali ya hofu na kuchanganyikiwa na kama vile kusukumwa na nguvu fulani, wakageukia kulia. Na tazama, pale juu ya matawi ya mkwarasikwera mdogo wakamwona bibi mzuri ajabu. Lucia anatuambia kwamba bibi huyo alikuwa amevaa mavazi meupe yenye kung'aa kuliko jua, yenye kutoa mwanga unaoangaza kuliko kioo kilichojaa maji meupe yaliyopenywa kwa mwanga wa jua. Bibi akasema, "Msiogope, sitawadhuru.
Kwa unyenyekevu sana, Lucia akajithubutisha kuuliza, "Umetoka wapi?" Bibi akainua mikono juu akasema, "Nimetoka mbinguni." Lucia kwa unyenyekevu tena akaendelea, "Unataka nifanye nini?" Bibi akajibu akisema, "Nimekuja kuwaomba muwe mnakuja hapa kwa muda wa miezi 6 mfululizo, tarehe 13 ya kila mwezi, saa kama hii. Baadaye nitawaambieni mimi ni nani na ninataka nini, na nitakuja hapa tena mara ya 6. Lucia akaanza mazungumzo. Na mimi pia nitakwenda mbinguni? Bibi akasema, ndiyo, utakwenda mbinguni na kuhakikishia. Lucia akauliza, na Yasinta pia? Bibi akajibu, ndiyo, naye vile vile. Lucia akauliza tena, na Francisco? Bibi akajibu akasema, ndiyo, naye pia, lakini ni lazima asali rozari nyingi. Lucia aliuliza maswali zaidi. Kulikuwa na wasichana wawili waliofariki karibuni ambao walikuwa wanajifunza ushonaji kwa dada zake Lucia. Sasa alitaka kujua hali yao vile vile. Na Maria wa Rozari, binti wa Jose das Neves, yuko mbinguni? Ndiyo, bibi alijibu. Na Amelia bado yuko toharani. Hapo Lucia alianza kutokwa machozi. Uchungu gani jamani? Rafiki yake Amelia bado anateswa kwa moto wa toharani. Wanapewa kazi maalum. Ndipo bibi alipowauliza watoto, mwataka kujitoa nafsi zenu kwa Mungu mkiwa tayari kupokea mateso yote atakayopenda kuwapelekea kama tendo la malipizi ya dhambi anazokosewa na kwa ajili ya uongofu wa wakosefu? Bila kusita, Lucia alijibu, ndiyo, kwa niaba ya wote watatu. Kisha bibi akawaahidia, basi mtateseka sana, lakini neema ya Mungu itakuwa kitulizo chenu. Alipokuwa anatamka maneno hayo, alifumbua mikono yake, akawaangazia watoto mwanga wenye nguvu nyingi, ukawa kama ni mwanga unaotoka kwao. Lucia alisema kuwa mwanga ule uliwapenya mpaka ndani ya mioyo kabisa, ukawawezesha kujiona wako ndani ya Mungu aliyekuwa ndiye mwanga huo kuliko wao. Wakajiona kwa wazi zaidi kuliko wanavyojiona katika kioo. Ndipo hapo tulisukumwa kwa nguvu ya ndani tuliyoipewa, pia tukajikuta tumeanguka magotini tukirudia ile sala tuliyofundishwa. Ewe Utatu Mtakatifu, ninakuabudu. Mungu wangu, Mungu wangu, ninakupenda sana katika Ekaristi Takatifu. Halafu akaongelea tena, salini rozari kila siku ili dunia ipate amani na vita iishe. Baada ya hayo, bibi akaanza kuinuka taratibu kuelekea upande wa mashariki mpaka akatoweka kutoka upeo wa macho, na huku amezungukwa na mwanga uliofanyika njia katikati ya mkusanyiko wa nyota angani. Ikawa ndiyo ukamilifu wa tokeo la kwanza la Mama wa Mungu kwa watoto wa Fatima. Baada ya bibi yetu kuondoka, walibaki wakijisikia kama watu waliolewa furaha ya kimbingu. Walijisikia wameburudika kiroho, kiakili hata kimwili. Kumbe yale maono walioyapata kwa malaika yalikuwa maandalizi ya kukutana na mambo makubwa baadaye, Mama wa Mungu mwenyewe. Walifurahi na kuimarika kwa nje na ndani. Walibaki katika utulivu wa sala, wakiyatafakari yale walioyasikia na walioyaona. Wa kwanza kufungua mjadala mtakatifu alikuwa Francisco. Alianza kuwabana wale wasichana wamwambie yale bibi aliyosema, kwani yeye kwa mpango wa Mungu tusioweza kubisha aliwezeshwa kuona lakini sio kusikia maneno ya bibi. Dada zake hawa walimweleza kila kitu, akafurahi sana. Walipomweleza kuwa naye angekwenda mbinguni, alifurahi tena sana sana, hata akatamka mwenyewe waziwazi, "E bibi yangu, nitasali rozari zote unazotaka." Teso la kutunza siri. Watoto hawa walipewa teso la kutunza siri. Lucia akiwa mkomavu kuliko wenzake wawili, aliamua kuwa ni jambo la busara kushika siri juu ya tokeo hilo. Alikuwa na umri wa kutosha kutambua jinsi watu wasioyaamini mambo kama hayo. Zaidi ya hayo, alikumbuka machungu yaliyowapata wakati ule walipowaeleza majirani kuwa walimwona malaika. Pasipo shida yoyote, Francisco na Yasinta walikubaliana naye. Lakini Lucia alikuwa na mashaka juu ya Yasinta. Mtoto huyu usoni alionekana anang'aa kwa furaha isiyoweza kufichwa, na mara kwa mara alisikika akisema, "Lo, bibi gani mzuri hivyo!" Basi Lucia alimwonya kwa nguvu, "Najua utakwenda kumweleza kila mtu." Yasinta aliapa, "Kweli nakuambia, sitasema kitu kwa mtu yeyote." Lucia, hutakohoa neno hata kwa mama yako? Yasinta akajibu akisema, "Nakwambia sitamwambia yeyote." Lucia, haya basi, tunza sana siri hii. Lakini kwa vipi mtoto Yasinta angeweza kuweka siri baada ya kumwona bibi mzuri namna hiyo? Kwa upande wa Lucia, alipofika nyumbani hakutoa neno kwa mtu yeyote. Baada ya kula chakula cha jioni na kutimiza sala za jioni, alisikiliza somo kutoka Agano Jipya. Halafu akaingia kitandani moja kwa moja. Mambo yalikuwa vingine katika nyumba ya mpwa wake, Wana Marto. Siku hiyo walikuwa wamekwenda sokoni kununua nguruwe. Hawakuwa nyumbani Francisco na Yasinta waliporudi kutoka machungani. Francisco alijishughulisha na kazi zizini, lakini Yasinta alingoja mlangoni wazazi wake wafike. Bahati mbaya alikwisha sahau maonyo makali aliyopewa na Lucia kuwa asiseme neno hata kwa mama yake. Na leo ambapo aliona tukio kubwa kuliko matukio yote duniani, angewezaje kutomwambia mama? Hatimaye baba na mama walifika. Mama ametangulia kidogo na baba anafuata, anaongoza mnyama wake. Yasinta huyo akaruka mbio akamshika mama yake. "Mama, leo nimemwona bibi yetu kule Cova da Iria." Mama kwa shtuko la furaha, "Ajabu, usiniambie. Bila shaka wewe ni mtoto mwema kujaliwa kumwona bibi yetu." Yasinta alimfuata mama yake huku tayari akiwa na uchungu wa majuto ya ndani, akaendelea kukazia, "Kweli nimemwona." Halafu akaendelea kueleza yote yalivyotokea. Mwanga kama umeme, hofu iliyowaingia, uzuri wa bibi, jinsi alivyozungukwa na mwanga wa kufisha macho na alivyowaomba wasali rozari kila siku. Mama aliyapokea yote hayo kwa wepesi bila kuyathamini. Aliyaona ni maneno ya kitoto, eti bibi yetu atokee kwa msichana mdogo kama huyo. Baada ya baba kumaliza kazi zake katika zizi la wanyama, alikuja kwenye nyumba na kuketi karibu na moto wa jikoni akila chakula cha jioni. Mama wa Yasinta anatuambia kuwa siku hiyo shemeji yake Timarto, yaani Antonio da Silva, alikuwa amekuja kuwasalimu. Alikuwa pale pamoja na watoto wote wa familia ya Marto. Basi mama wa Yasinta akamwamuru kwa ukali uliotakiwa arudie mbele ya wale wote hadithi ya kutokewa na bibi yetu huko Cova. Yasinta akaanza kuhadithia kila kitu kwa uwazi, mtulivu na unyofu wote kama ifuatavyo. Alikuwa bibi mzuri mno, amevaa mavazi meupe na mkufu wa dhahabu shingoni mwake umeteremka mpaka kifuani mwake. Kichwa chake kilifunikwa kwa joho jeupe sana, siwezi kueleza lilikuwa jeupe hata kuliko maziwa. Joho hili lilimfunika mpaka miguuni, lote limepambwa kwa dhahabu. Lo, uzuri wa ajabu! Oh, uzuri wa ajabu mno! Aliweka mikono yake namna hii. Yasinta alisimama kutoka kiti chake, akafunga mikono yake kifuani pake, akiiga bibi aliyetokea. Alikuwa na rozari vidoleni mwake. Oh, rozari nzuri ajabu, yote ya dhahabu inayong'aa kama nyota usiku. Ilikuwa na msalaba unaoangaza. Bibi alizungumza sana na Lucia, lakini hakusema na mimi wala na Francisco hata. Nilisikia kila kitu walichokisema. Mama, ni lazima kusali rozari kila siku. Bibi alisema hivyo kwa Lucia. Pia alisema kuwa angetuchukua mbinguni sisi watatu, Lucia, Francisco na mimi pia, na vitu vingine vingi ambavyo sikumbuki, lakini Lucia anavijua. Na aliporudi mbinguni, ilionekana kana kwamba milango ilifunga kwa haraka, hivyo kwamba miguu yake ingekamatiwa nje. Francisco alithibitisha maneno ya Yasinta kwamba ni hivyo. Wasichana wote wa familia walivutwa sana, bali wavulana wote walichekeshwa na hadithi hii kama vile mama yao. Wewe mtakatifu mdogo unayestahili kutokewa na bibi yetu. Mzee Antoni da Silva alijaribu kutoa maelezo. Kama watoto hawa waliona bibi aliyevaa mavazi meupe, huyu angeweza kuwa nani isipokuwa bibi yetu Bikira Maria? Wakati huo huo, baba wa Yasinta Bwana Timarto alikuwa anafikiria kichwani mwake kujaribu kuunganisha kweli zilizohusika za kiimani. Mwishoni alisema, nyakati zote bibi yetu ametokea mara nyingi na kwa namna mbalimbali, na hii imekuwa ni msaada kwetu. Ikiwa dunia iko katika hali mbaya, ingekuwa katika hali mbaya zaidi, kusingekuwa na matukio ya namna hii. Uwezo wa Mungu ni mkubwa, hatujui bado kuwa ni kitu gani, lakini itakuwa kuna kitu. Mapenzi ya Mungu yafanyike. Baadaye alikiri na kuonyesha jinsi alivyojisikia kwa ndani. Niliamini kuwa yale watoto walioyasema yalikuwa kweli mara moja. Ndiyo, niliamini mara moja, kwa sababu niliwaza watoto hawa hawajapata elimu yoyote. Pasingekuwa na mpango wa Mungu, kwa vyovyote hawangeweza kuwa wamewaza kitu cha namna hiyo. Wala sikudhani kuwa watoto walikuwa wanasema uongo hata kidogo. Francisco na Yasinta walikuwa wanachukia mno uongo. Miaka ya baadaye, askofu wa Leiria alipotangaza rasmi uamuzi wake juu ya Fatima, hakufanya cha ziada zaidi ya kupanua na kuimarisha sababu zilizokuwa zimetolewa na Timarto. Hatimaye wote waliwasikia wale watoto walipokea ushauri wa Baba Timarto, wakaweka shauri lote mikononi mwa Mungu, wote wakaenda kulala. Asubuhi iliyofuata, mama wa Yasinta aliwasimulia majirani habari ya siri za watoto hao kama gumzo ya kuchekesha juu ya watoto hao. Kwa muda mfupi tu, habari hizi zilienea katika kijiji kizima kama moto uliowashwa kwa mafuta, na baada ya muda mfupi zilifika nyumbani kwa Lucia. Maria wa Anjos, dada mkubwa wa Lucia, alikuwa akipata habari hizi na mara alimwendea Lucia. Nasikia watu wakisema umemwona bibi yetu huko Kova, ni kweli? Lucia alishangaa kwamba siri imefichuka. Alisimama pale akifikiri cha kusema huku akimung'unya maneno. Nilimwomba sana na kumsihi asimwambie mtu yeyote. Basi tu. Maria Anjos anauliza, ni nini hasa? Kwa nini? Lucia, sijui kama ni bibi yetu. Alikuwa bibi mzuri mno kweli. Maria, na bibi huyo alikuambia nini? Alitaka twende Kova kila mwezi kwa miezi 6 mfululizo, na baadaye angesema yeye ni nani na anataka nini. Nilimuuliza ametoka wapi na akaniambia ametoka mbinguni. Baada ya hayo, Lucia alinyamaza kama bubu asiyeweza kusema lolote. Lakini Anjos aliendelea kumchokoza hivyo kwamba alisema zaidi, ingawa alipata uchungu mkubwa. Hapo hapo Francisco naye alikuja akaimarisha tuhuma kuwa ni Yasinta aliteleza ulimi. Bi Maria Rosa, mama wa Lucia, alichukulia jambo lote kama mzaha na kichekesho, lakini binti yake mkubwa Maria Anjos alipomweleza taarifa alizotoa Lucia, alianza kuelewa kuwa kulikuwako kitu chenye uzito. Hivyo alimuita Lucia mara moja na kumlazimisha arudie hadithi yote. Kilichokuwa kinaonekana kama gumzo kikaanza kutoa picha kwamba kulikuwa na ukweli. Alichukulia kupaswa kuamini Na zaidi ya hayo ilianza kuonekana huenda mtoto wake akawa mwongo. Alasiri ya tarehe 14 ya mwezi huo, watoto walienda machungani kama kawaida. Lucia alikuwa na hofu kwa sababu ya wasiwasi wa mama yake. Kwa ajili hiyo kule machungani alitembea amejitenga na wenzake. Yasinta naye hakuwa na raha kwa sababu alivunja ahadi yake kwa Lucia. Ile furaha ya kutokewa iliharibiwa na dharau pamoja na kule kutoaminika kwa taarifa walizotoa juu ya maono. Walipofika Cova, Yasinta aliketi kwenye jiwe, kimya na mkosa raha kabisa. Hakuwa na raha hata kidogo. Na hii inaeleweka. Lucia alimsikitikia, akajaribu kumchekesha na kumchangamsha. Yasinta, njoo tucheze. Leo sitaki kucheza. Kwa nini? Kwa sababu nawaza bibi yetu alituambia tusali rozari na tutolee sadaka kwa ajili ya ongofu wa wadhambi. Sasa tunaposali rozari tunapaswa kusema kila neno katika Salamu Maria na katika Baba Yetu. Lucia alikubali, lakini watatoleaje sadaka? Francisco alitoa ushauri, tunaweza kuwapa kondoo chakula chetu cha mchana. Saa ya mchana ilipofika, kweli waliwapa kondoo chakula chao, ingawa kwa jinsi walivyokuwa na njaa haikuwa rahisi kufanya hivyo, yaani kuwapa kondoo mkate na jibini vilivyoandaliwa na mama zao, lakini walifanya hivyo. Kadri siku zilivyopita, waliamua kufanya kitu walichofikiri kingependeza zaidi. Waliamua kutoa chakula hicho kwa watoto maskini kuliko kuwapa kondoo. Na wao wenyewe waliendelea kutafunwa na njaa. Francisco alipanda kwenye miti ya matunda iliyokuwa mahali pale, akachuma matunda hata ingawa yalikuwa mabichi bado. Hata hivyo, waliona hii haikuwa sadaka ya kutosha, hasa kwa Yasinta. Yeye alishauri wapendelee matunda ya ile miti ambayo matunda yake yalikuwa machungu zaidi. Baadaye Lucia alisimulia juu ya matendo haya yasiyokuwa ya kawaida. Mchana siku ya kwanza tulifurahia chakula hiki kitamu. Mara nyingine tulikula mbegu za misonobari, mbegu za mawero mwitu, mashirumu na vitu vingine tulivyookota kutoka mizizi ya msituni ambavyo wala sijui vinaitwa nini. Wakati tulipokuwa karibu na nyumbani, tulikula matunda kutoka shamba la wazazi wetu. Kwa kifupi tuseme kuwa kweli siku zao zilikuwa ngumu kwa watoto wa umri ule. Hawakuwa na viburudisho kama vile radio, nyimbo zilizonakiliwa, maji ya matunda au vitulizo vingine vya kusukuma siku. Majaribu magumu kuliko yote yalitoka kwenye familia zao. Na hasa Lucia alipata magumu makubwa. Mama, dada, marafiki na majirani walimwagia matukano na madharau mtoto wa watu. Baba ndiye hakutaka shauri hili limhangaishe. Alijiweka mbali. Alijisemea kuwa hayo ni gumzo za wanawake. Lakini ikiwa baba hakujihangaisha, mama wa Lucia alijihusisha sana. Alijiona kama vile mzigo huu ulimwangukia yeye katika uzee wake. Kwa kweli alijitahidi sana kuwalea vizuri watoto wake, na sasa msichana huyu anakuwa mwongo kiasi hicho. Karibu ajilaumu kuwa amefeli katika malezi. Hasa huyu Bi Maria Rosa hakutosheka na maneno tu. Alichukua kila hatua za kumaliza na kusitisha fujo hii ya kumtesa mwanaye. Siku moja kabla ya Lucia kupeleka kondoo machungani, mama huyu alijaribu kumlazimisha akiri kuwa anasema uongo. Akajaribu kumbembeleza, kumtishia, ikawa bure. Mwishowe akachukua mpini wa fagio kumchapa. Jibu la Lucia lilikuwa lile lile la kukaa kimya au kurudia yale ambayo alikwisha kuyasema. Mwishowe, kwa kukosa la kufanya zaidi, mama alimwamuru, Chukua kondoo na uwe unawaza siku yote kwamba mimi sijaridhika na tabia yako ya kusema uongo kati ya watoto wangu, kati ya watoto wangu, kati ya watoto wangu, kati ya watoto wangu.